Na Mzalamu na Sekeli wakiwa pamoja kabisa wakitokea eneo la Gate D. Mzalamu, mambo vipi?
Poa, shwari.
Uko fresh?
Mambo yanasemaje?
Sekeli ni aje?
Alhamdulillah.
Naona mmekutana maswaiba.
Yes, ndugu yangu.
Mlikuwa mnashauriana nini?
Nilikuwa mwelekeza mpira, umeona, tumeona wa kimataifa wanacheza klabu bingwa Afrika, wameingia kwenye makundi. Tumewaona.
Mmeonaje?
Tumejifunza, si ndio? Au
Sawa sawa.
Kwa unakubali mmejifunza?
nini? Nini?
Si umesema mmejifunza?
Nini? Na tumejifunza nini? Namuuliza tumejifunza nini?
Wamejifunza nini?
Wamejifunza mpira wa kiume unavyokuwa. Kwa sababu umeona mpira mzuri. Yaani sisi ni wajinga sisi. Yaani leo tulitakiwa tutoke na matokeo. Lakini Mungu alikuwa upande wao kutoka. Mpira wameuona tuliocheza.
Kwenu nyinyi Mungu akuwa upande wenu, mbona mmetoa sare?
Sare si uliona tulishaanza kuwatangulia, ina maana alorudisha ndio hiyo. Kwa hiyo na mpira umeuona, tumejaribu, tumeprocess vizuri, lakini tumekuja tukuweza kuifikia nyavu. Kwa hiyo jitihada nayo kwao ni muhimu kwa sababu wameweza kuzuia beki zao. Kwa hiyo hongera kwao pia kwa kupata suluhu, hongera kwenu kwa kupata suluhu.
Anakupa hongera.
Mimi niwaambie tu, mimi nashukuru kwa pongezi ambayo tupa kwa sababu tutoka tuoneshe kwamba sisi ni watu wa aina gani. Nimeangalia kwa makufuri yao wote mabovu. Wana makufuri 11 lakini mabovu. Yanatumia funguo moja tu. Makufuri 11 yanatumia funguo moja ya Aziz Ki peke yake. Tumeyafungua haya yote, usione makufuri haya. Makubwa si nini? Hayana kitu, funguo moja tu, yanafungua na funguo moja tu.
Lakini na wao wamepata goli kupitia Okrah.
Labda niseme tu kupitia hichi unachokisema. Mimi nilikaa kwenye interview ya juzi kati ya lini nilikuwa nawaambia sisi wakituwekea yule Djuma Shabani miguu mibovu na Okrah atakuwa anamtambuka kila wakati. Na kweli umeona leo kapata tabu na anaenda kulala na viatu. Baadaye akahamia kwa yule kijana kule amuonyeshe kwamba we kijana, lakini watu Kibwana Shomari sio Shabani.
Kibwana Shabani. Kibwana Juma.
Kibwana
Shomari.
Djuma Shabani. Mwanzo umeona mpaka Okrah ukamuona kaingia kwenye 18 yuko impossible angle, kamtafuta Didier Diarra yuko wapi kamuua, lakini bado tu akaendelea tena kumpa moto ile cross alizokuwa anapiga Moses Phiri kiukweli anacheza chini. Kama mfano toka mwanzo Juma Mgunda, Guardiola mnene angeweza kwa nani yeye na Habibu Kyombo ambayo kuna mmoja aliyokuwa anasimama, basi lingetokea hawa nisingewaacha hata
Kiongozi, haya maneno yote wanasema hivi Waswahili, ukinyeshewa na mvua tumia muda huo kujikojolea. Kwa hiyo maneno anaongea huyu, amenyeshewa na mvua na amejikojolea.
Kwa Sekeli hapa leo mechi ya leo mmetoa sare. Kwa hiyo ndio mmepooza machungu ya klabu bingwa barani Afrika kutolewa.
Hawa sisi wa kwetu hawa, sisi ni kipozo chetu, tumwambie. Kwa sababu tasi zipo, waite tena dakika 90 zingine.
Kabisa.
Sidhani hicho anachokisema, naamini kabisa unaweza kukijaji kupitia goalkeeper wao. Ulimuona anavyopoteza muda, anakuja alikuwa anaomba dakika ziende haraka aondokane na ile kadhia ya watu kuja kila muda. Umeona? Kwa hiyo hicho anachokisema ni hakuna. Ukimwambia tuweke tatu rudi, wale hawakubali, wataondoka.
Bas, bas.
Mzalamu, lakini kabla ya mechi subiri kidogo Sekeli.
Na swali, geuka, mwambie geuka, mwambie geuka. Geuka.
Kabla ya mechi Mzalamu alisema kuwa leo kocha Nabi ndo anafukuzwa rasmi. Sasa mmetoa sare. Unamwambia nini?
Tuvumilie.
Anaweza kuvumiliwa au unaweza ukamwona akaondoka. Kwa sababu si umeona ndimu ilochezwa? Wewe si umeona mpira tulio process Simba? Tumepiga mpira mkubwa sana. Kwa hiyo ina maana hawa leo ndio maana unawaona wanatoka kwa furaha, alafu sisi tunatoka kwa huzuni.
Mzalamu, mpira ule wa leo mnauhitaji?
Mpira ule kujisemea pasi milioni.
Mlete Mgunda.
Ile kachumbari ya miba, pilau ya mawe.
Sekeli.
Yes.
Mwanzo mlikuwa mnalalamika na Mgunda, si mashabiki mlikuwa mnalalamika Mgunda pe suruali yake si nini. Mulifanikiwa kuiba suruali yake ndio maana mmetoa sare leo.
Mimi niwaambie jamani, Mgunda muda wote mkono ulikuwa mfukoni. Fuatilia dakika 90 za mechi iliyopita. Muda wote Mgunda mkono wake wa kushoto ulikuwa mfukoni anashika tunguli. Na suruali yake bahati nzuri wanangu wameishika, wamenyaka hii hapo.
Hiyo ndio suruali alikuwa nayo.
Yaani ukiona mtu anapigwa vita na mengi hawampendi na kuwa mambo kama haya kwamba ni kiboko, yule Mgunda anakwenda kuwa kama Peter Masimane kwa wa Tanzania.
Amlete Mgunda.
Kwa hiyo ina maana Mgunda hawa wote wanamuogopa na Mgunda anajua anavyowafanyaga hawa. Kwa hiyo ina maana tunapokwendea sisi tumemwamini yule, na kwenye kimataifa unaona anavyofanya.
Na leo
Siku zote ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Mzalamu.
Tulibeba machizi wote tumechafuka.
Kiongozi,
Tunajifunza
Sekeli, watani zenu sasa ndo wanakaa kileleni pale.
naambia leo mimi leo hiyo hatujawafunga Simba peke yake, tumefunga Simba na Coastal Union.
Unawaambia nini?
Tumesema mechi hizi timu kileleni.
Watani zenu sasa wanaendelea kukaa kileleni pale.
Unawaambia nini?
Mimi niwaambia kwanza nawapongeza kwa hichi kilele, kama wamekaa kileleni, kama wana enjoy, wanafurahia.
Na wanasema kuna baridi sana.
Wana pointi ngapi?
Huko kileleni shida wanaoipata.
Wana pointi ngapi?
Mimi nimepigiwa simu na watu wa kileleni kule. Wanaomba baki kiberiti, au wanaomba kiberiti, hawana baki kiberiti. Ni maskini wa kutupa kileleni. Kwa hiyo kileleni tunaenda sisi matajiri, tutawaambia tulia niongee.
Sio mechi hii tu iliyotuweka kileleni. Tokea huko.
Tulia niongee.
Hapa Mnyamwezi na Mzaramo, Mnyamwezi na Mzaramo.
Tulia niongee. Mnyamwezi na Mzaramo hapa, watu wa kweli.
Watani wote.
Nawaambia leo hii sisi ndio
Wote watani, mtu na mtani wake.
Nimempeleka jango mie huyo Mnyamwezi huyo.
tunakwenda kwa kileleni huko na tutawaambia ukweli. Huo maskini wanaoendekeza kileleni, wanavyowasumbua watu wa kileleni.
Hawa watani usiwaingilie.
Tunaomba kiberiti, njita kiberiti, tunaomba maji, hawana chochote mbele kileleni. Tutakwenda kileleni sisi wenyewe tutaonesha.
Kumalizia tu Mzaramo, mechi inayofuata mnacheza na Azam kwenye uwanja wa Azam Complex. Lakini uwanja ule hamuna matokeo mazuri. Mmekuwa mkipata sare tu. Unawasemaje?
Hiyo ilikuwa alinacha. Azam mwenyewe kama unavyoona, kama kutila mnazi, alichelewi kudondoka. Anapoteza kila kitu na kocha akashafukuza. Ina maana sisi yule kama mwembe wa uani naenda kujipigia. Kwa hiyo najitayarisha kwenda kupiga.
Pale hamna Azam wala Yanga.
Lakini hata Yanga ulisema leo utawapiga.
Umeona? Wamenusurika, ndio maana nakwambia Mungu alikuwa upande wao.
Sio Azam na yeye atanusurika.
We atanusurika wapi?
Kwani Mungu hawezi kwa upande wao Azam?
Kwa sababu kama Azam atanusurika, yeye anaweza kama atakapojitahidi atakuja. Mimi naamini huyu, ile safari ya Nabi leo imeshindikana, lakini inakuja tarehe 2 kuja tarehe
We mwambie Kayoka ameamua kubalance game basi.
Shukran sana.
9.